Siku ya jana kikosi kinachounda timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kilipata kutangazwa na rasmi kikaanza safari ya kuelekea pale nchini Tunisia kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wa marudiano. Sasa tu ngoja nikwambie, kwenye kile kikosi kilichokuwa kimeitwa hapo jana wapo wachezaji ambao wana majina makubwa, lakini kocha hakuwaita, na miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Feisal Salum Abdallah, Fei Toto Zanzibar Finest, na ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa kuachwa kwake kumezua gumzo kwa wachambuzi wengi hapa nchini, lakini si wote, ni baadhi yao tu. Moja ya wachambuzi ambao wamepata kuandika kuhusiana na kuachwa kwa Feisal Salum Abdallah ni Bin Kazumari Jemedari Saidi. Nikinukuu kile ambacho amekiandika ni kwamba tusubiri kuona namna timu itapangwa. Kwenye kuchagua tayari tumepuyanga. Kuna wakati unatamani kusema kocha anachaguliwa timu, lakini unajiuliza Oscar Mirambo, Kidau, Dan Msangi, Karia, Nyamlani, Kasongo, Mguto Harid na wengine wamwache Feitoto. Kocha huyu aambiwe sisi kweli mpira hatujui, lakini kujua kwamba miongoni mwetu nane ana nafuu hiyo tunajua, ndiyo maana yeye kakuta tumecheza AFCON mara mbili, tena moja na kocha mzawa. Aache ubwege. Feisal alikuwa hana timu wala mazoezi, akamuita Stars. Leo sio tu kuwa ana timu, lakini anaongoza kufunga mabao na hat-trick juu, ndiyo hafai? Mwambieni huyu, taarifa zake tunazo, hata kwa jirani aliwavuruga sana, asituletee kichefuchefu. Feisal hata ukisema anajenga timu ya baadaye anafiti kwa ajili ya umri wake. Kiwanjani hakuna kiungo mzawa wa eneo lake, anamzidi. Tumefeli mtihani wa uteuzi wa timu, tusubiri ifuatayo. Hichi ndicho ambacho kimeandikwa na mchambuzi Jemedari Saidi bin Kazumari akiwa ameandika kuhusiana na kuachwa kwa Feisal Salum Abdallah Fei Toto kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini mmoja ya wachambuzi wengine ambao walipata kuandika kuhusiana na Feisal ni mzee wa Jambia. Yeye aliandika kupitia kurasa yake ya Instagram, jamani, Feisal Salum Abdallah amebadilisha uraia, sio Mtanzania? Kisha akaacha swali, hii sio violence, just asking question here. Ndicho ambacho amekiandika. Licha ya wachambuzi hao wawili, lakini pia farasi wa vita Emmanuel Maziko naye pia alipata kuandika. Toka jana nilifikiria Taifa Stars iliyoitwa, najitahidi kumwelewa kocha, lakini hadi sasa nakiri sijamuelewa kwenye wito wa Boko na kuachwa mwanetu wa Marekani aliwafunga kina Messi. Sijaelewa kuachwa kwa Fei Toto, Kapombe na Zimbwe. Labda hii nchi tuna wachezaji bora wengi. Hichi ndicho kilichoandikwa na baadhi ya wachambuzi hapa nchini kuhusiana na kuachwa kwa Feisal kwenye kikosi cha timu ya taifa. Hii yote inakuja ikiwa wakati ambao timu ya taifa imeitwa kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano ambao watakwenda kucheza mwezi ujao tarehe 7. Tuandikie kwenye comments hapo chini, lipi neno lako kuhusiana na kuachwa kwa Feisal Salum Abdallah kwenye kikosi cha timu ya taifa? Kisha usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu.